Tumekuwa na fedha nyingi tu za serikali zinakuja, lakini zingine hazifanyi kazi kwa wakati ule kutokana na changamoto nyingi ambazo zipo. Ili nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba niwasihi fedha ya serikali kama ipo isimame, maandalizi yakamilike. Kuna utaratibu huu wa kubadilisha badilisha matumizi ya fedha, zililetwa kwa ajili ya shule zinakwenda kwenye elimu, zililetwa kwenye elimu zinakwenda kwenye barabara. Haya lazima yafuate taratibu. Hayo ndio maelekezo ya serikali, na hata kama tunataka kubadilisha kwa lengo jema kabisa, lazima tufuate taratibu, tusiende tu kwa maana kwamba hili sasa hivi ndio jambo ambalo liko kwa haraka. Hapana, tufuate taratibu. Tunaweza tukabadilisha, sijazuia kubadilisha, ila tu nimesema tufuate nini? Taratibu, na maelezo yake yawe yamenyoka, kila mmoja ajue ni kwa nini tumebadilisha hilo, iwe mwenyekiti, waheshimiwa madiwani na mkurugenzi na wataalamu wote tujue kwamba hii tumebadilisha na kwenda huku kwa kusudio hili. Jamani, tumeletwa huku tuje tushirikiane serikali na waheshimiwa madiwani kuhakikisha fedha za serikali zinazokuja zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa tu na si vinginevyo. Sasa miradi mingi inayofanyika huko nje ni vema ikawa imesimamiwa vizuri, iwe na maelezo mazuri yanayojitosheleza, kusiwe na ubabaishaji. Hii ni vema niliseme mbele yenu baraza la madiwani kwamba fedha iliyokusudiwa tumekubaliana milioni 100 zitajenga jengo hili mpaka hatua hii zifanye kazi hiyo, hakuna maelezo mengine. Tayari tuna agizo la mkuu wa mkoa na bahati nzuri tayari tuna ahadi kwa mkuu wa mkoa yote hayo kwamba kabla ya mwezi wa 10 watoto wote tutakuwa tumewatengenezea nini, madawati, si ndio jamani? Wataalamu hasa, ili agizo lipo halipo? Kwako kaimu dedi? Lipo. Lakini kuna juhudi zozote zinazoendelea kutengeneza madawati? Naomba hili tuanze kulifanyia kazi mapema iwezekanavyo. Si vema tuje tuulizwe madawati yako wapi na tarehe ya tarehe 31 mwezi wa 10 imeshafika, watoto bado wanakaa chini.